Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtoto wako makini, Mr. DM. Karibu sana. Leo ni siku nyingine, utaratibu ukiwa ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana vitu fulani hivi ambavyo wamevipitia katika maisha yao. Sana sisi lengo letu ni kujifunza na tunajifunza kupitia vitu ambavyo watu washavipitia, stori zao wanatuambia walipitia nini na nini na nini na nini, na ndiko huko sisi pia tunapata kujifunza na kufahamu kumbe waga kuna vitu fulani na kuna vitu vya aina fulani watu waga wanapitia. Kwa hiyo leo niko na mtu hapa, ni shehe, unaona. Kwa hiyo huyu yeye miongoni mwa vitu ambavyo alivipitia ni kuwa aliwahi kwa mfano kupelekwa Kenya, lakini kule Kenya yalikuwa ni makubaliano mengine. Alifika Kenya, fika kule akawa kama ametekwa fulani hivi, amegeukwa. Kwa kuna changamoto nyingi ambazo alizipitia kule, hadi kuna mambo ya giza pia kule alitokea. Lakini kingine, kwa sababu ni shehe, kuna changamoto ambazo kazipitia kwenye kazi yake. Kuna wakati aliwahi kumsomea mtu dua na yule mtu akaondoka. Sasa alivyoondoka, yale majini yakamfuata, yakataka yammalize pia. Kwa na vitu vingi vya kutuambia, vya kushare na sisi namna alivyopitia na mpaka sasa hivi yuko kama unavyomuona. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama?
Ah, salama, shukuru.
Mambo mazuri.
Mshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Huku ni sehemu gani huku? Maana ni mbali kidogo.
Huku Huku Mbagala Kiburugwa. Mbagala Kiburugwa.
Hii Kingwendu anakaga huku
Yeye anakaa huku Kingugi.
Kingugi ambao ni mbele.
Na maana ni mbele kuna barabara huku ambayo inanyosha inaenda Kingugi shule, ndio maeneo kule ambayo anakaa.
Ah, okay. Sawa. Changamoto zilianza ukiwa tayari unaifahamu dini, yaani unajua kusoma hizo au kabla?
Kuna vitu viwili ambavyo katika dini nataka tuliweke sawa. Kuna kusoma dini na kujua dini na imani. Hivi vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akawa anajua kila kitu katika dini, amesoma vizuri na ana elimu kubwa ya dini, lakini akakosa imani. Na yani kukosa imani ni kusema kwamba kile kitu ambacho kimekosekana kwake yeye kujizuia na maovu.
Kukosa imani ni kufanya nini? Okay.
Yani imani inafananishwa na breki kama vile katika chombo cha usafiri. Ina maana mtu anapokuwa amepanda katika chombo cha usafiri ili afike salama, lazima kiwe kina breki. Lakini kama kina breki, ina maana anaweza asifike salama, anaweza akawa amekufa.
Okay.
Kwa hiyo ndio imefananishwa na imani. Kwa hiyo mtu anapokuwa na imani anakuwa na breki ya kuendea maasi. Umeona? Na anakuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya ibada, yaani anakuwa mcha Mungu. Sasa mtu anaweza akawa na elimu ya dini akajua kila kitu katika dini, lakini akawa hana imani. Kwa hiyo unakuta ndio maana unashangaa kwamba shehe sijui kafanya kitu fulani cha ajabu, au shehe sijui mganga wa kienyeji mshirikina, ushafahamu eh? Kwa sababu gani? Ile imani hana. Ila tu ana dini, anajua kabisa kuna swala tano, kuna Qur'ani kusoma na kuna mambo mengi katika dini anajua. Ukimuuliza kuhusu swala la dini anakujibu vizuri, wala haina shaka yote. Lakini sasa amekwama katika imani, katika matendo, yani kuendea yale mambo mazuri na kuacha yale mambo machafu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sasa tunafafanua hivyo kwa sababu naweza kusema kipindi kile ambacho unapitia mapito kama hayo yamepita mwanzo, imani ilikuwa ndogo. Lakini dini nilikuwa nafahamu.
Unaijua?
Najua. Qur'an nilikuwa najua, na ndio maana hata huyo mzee alichukua kwa lengo la dini, kwamba sababu sema huyu anajua kusoma soma Qur'ani, nyingine anajua kidogo, basi nimchukue nimpeleke kule ili akafundishe wajukuu zangu na jamaa zangu dini.
Haya, kabla ya kwa huyo mzee huyo ambaye alikupeleka Kenya, tueleze kwanza tukio la nani ambalo kuna mtu mlimsomea dua ambaye alikuwa na tatizo sijui la jini, sijui mkamua yule jini afu majini wakakufuata. Wakataka kuwe mtuelezee hilo ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Ile tukio lilikuwepo Keko. Keko.
Mwaka gani?
Ile kumbukumbu yangu ilikuwa mwaka kama 2018 hivi. Kitu kama hicho. Ilitokea kuna mama mmoja alikuwa na binti yake anasumbuliwa na haya mashetani. Sasa alitufuata sisi au alinifuata mimi kama Shekhe, kama ustadhi, bwana bwana kanisaidie mama yangu nani mtoto wangu binti yangu anasumbuliwa na mashetani. Basi ikapelekea kweli tukaenda kufanyia hiyo dua. Na kawaida pale unapofanya dua lazima kuna ile hali ya mtu kupandisha lazima itatokea. Na pale unapopandisha basi lazima itokee kuzungumza na yule jini, ujue ametoka wapi na kusudio lake haswa ni nini na anataka nini katika ule mwili wa mwanadamu, na ameingia kwa kutumwa au amependa yeye mwenyewe. Kwa kuna mahojiano pale yanafanyaje? Yanafanyika. Yale mahojiano, lengo na makusudio ujue huyu jini wa aina gani na amemuingia kwa malengo gani. Je, ametumwa au amekuja mwenyewe? Umeona? Halafu baada hapo ipatikane wewe kumlingania. Maana kumlingania ina maana kumhubiria. Nasema hivyo eh? Ina maana kumrudisha katika mstari. Ina maana aachane na yale mambo kwa kuwa hakuumbwa kwa ajili ya kumtesa mwanadamu.
Jini.
Jini.
Ameumbwa hivyo?
Hapa yaani jini ameumbwa, lengo ni ibada. Kwa sababu ni kiumbe jini. Ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo viumbe hayo kama jini na binadamu, katika mafundisho ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, nitazungumza na Kiarabu kidogo alafu nitatafsiri.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsiri yake anasema kwamba sikuumba majini na watu lengo waniabudu. Kwa hiyo jini na mwanadamu wameumba kwa ajili ya ibada. Sasa wamebadilisha ule mfumo au makusudio ya kuumbwa. Sasa wanaacha yale makusudio yao, halafu wanawaingia wanadamu na kuwatesa na kuwafanyia matatizo mbalimbali. Sasa ndo napelekea sasa mtu anaposumbuliwa sasa ndo anatafuta tiba kwa ajili ya kuondosha ile tatizo. Ndio jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo sasa tunapokwenda pale tunapomsomea,
Kabla ya hapo, kuna watu huwa wanasema jini ni kiumbe mbaya, wengine wanasema ni kiumbe mzuri, wengine wanasema anafanya hadi ibada, wengine wanasema jini ni shetani, shetani tu, hakuna jini mzuri. Iko vipi?
Kwa mujibu wa dini yetu, mimi nazungumzia kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na wapo wabaya na wapo wema. Kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Na shetani ni sifa. Yaani shetani anaweza kuitwa hata mwanadamu kuitwa shetani. Kwa sababu sifa ile inakuja kutokana na matendo yake. Umeshanifahamu eh? Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ukisikia shetani basi ni sifa ambayo kapandikizwa kiumbe, aidha awe mwanadamu au awe jini. Sasa na jini wapo, unaposema jini wapo wazuri, majini wazuri ni wale ambao kama nilivyosema kwamba wale wameumbwa kama sisi tulivyoumbwa na wamepewa amri na wamepewa matamanio na akili. Umeshafahamu eh? Yaani mwanadamu kapewa akili na matamanio, si ndio? Na jini vile vile kapewa akili na matamanio, kasoro mnyama. Mnyama yeye kapewa matamanio tu, lakini akili hana. Sasa ile akili ni kutusaidia sisi kupambanua mambo. Umeona? Kupambanulia mambo kwamba hili baya, hili zuri. Tufanye ibada, mwa tukiacha tutaadhibiwa. Yaani maana hiyo akili ndio inapambanua hayo yote. Kwa katika majini wapo ambao wao wapo ni wazuri, wanafanya ibada na wanaingia misikitini, na hata huko walipo kwao huko na misikiti yao, na wana mashehe zao, na wao wapo kwa ajili ya kusubiria kifo chao ili baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawaweke katika sehemu salama. Kwa majini wazuri ni design hiyo, wao hawana mpango wa kumuingia mwanadamu. Yaani jini mzuri hamuingii mwanadamu. Yaani kumuingia kwa maana kwamba aje katika mwili wake amtese au ajitambulishe, bwana mimi namlinda huyu, au bwana mimi nimekuja kwa ajili ya hili na lile. Huyu tunasema ni shetani. Huyu ni jini mbaya. Jini mzuri ni kama unavyoona mwanadamu mzuri. Mwanadamu mzuri ni yule ambaye yeye anashughulika na uchamungu wake, anashughulika na ibada zake, anakaa na watu vizuri. Umeona, yeye anaishi kwa amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hana mpango wa kusema labda akamdhuru mwanadamu mwenzake, hana mpango wa kusema labda akamfanyia ubaya mwanadamu mwenzake. Mpango huo hana. Yeye anachokiangalia ni kuangalia maisha yake, anaishi vipi duniani hapa, ibada zake anazifanya vipi, vipi anatekeleza amri za Mwenyezi Mungu, vipi anajiandaa na maisha yake baada ya kufa. Basi hata majini pia wapo design kama hiyo. Umeona, ambao wao hawana mpango wa kusema labda washirikiane na watu wafanye ubaya, wafanye mauaji, umeona, au wafanye watu kuwa waganga wa kienyeji. Hawapo, ni wapo design kama hao, ndio tunasema ni mashetani.
Mashetani. Sawa, sasa hapo utanirekebisha kama nitakuwa nimekosea au siko sawa. Umesema shetani ni sifa ambayo anaweza akapewa mtu au akapewa jini kulingana na matendo yake, na hapo matendo yake lazima yawe mabaya. Ina maana hakuna kiumbe rasmi ambacho ni shetani, unamaanisha?
Hakuna.
Ibilisi ni nini?
Ibilisi nasema kwamba ni jina la shetani. Ibilisi ni jina la shetani. Ni Ibilisi. Sasa ile swali umeniuliza, sasa nataka nilifafanue kidogo, nadhani litapa faida ambao wanatutazama. Ibilisi ni kiumbe, ni jini. Sawa? Na kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa dini yetu tunaarifiwa hivi. Kipindi Mwenyezi Mungu alipokuwa ameumba ulimwengu, viumbe wa kwanza kuishi katika ulimwengu walikuwa ni majini. Sawa? Yaani viumbe wa kwanza kabisa kuishi katika ulimwengu huu walikuwa ni majini. Ndio walitawala ulimwengu. Lakini sasa wale walifanya vitu vibaya, yani walimwasi Mwenyezi Mungu tunasema. Walimchukiza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaaja kuwaangamiza. Akatuma malaika zake. Akamtuma Jibril ambayo kwa wenzetu wanamuita Gabriel, sio? Akaja kuangamiza ulimwengu kupitia yale maasi ambayo wale majini walikuwa wanafanya. Wakasambaratika, manake wengine wakafa, wengine wakakimbia wakaenda sehemu milimani, wengine wakakimbilia baharini. Umeona? Lakini sasa pale kwa mujibu wa historia ya kutoka kitabu cha Qur'ani inasema badala ya hapo pakabaki katoto. Yani katoto ka kijini. Yani kama alitelekezwa na wazazi wake baada ile harika kutokea. Yani kama inavyotokea sehemu itokee harika yoyote. Itokee nani labda maafa fulani hivi, basi anaweza katika mtu anakimbia, anaweza kaacha mtoto na vitu kama hivyo.
Haya, kabla hujaendelea hapo, tutaendelea na sababu imebidi tuingie huku kwa sababu nimeuliza swali kidogo pale ambapo tunahitaji ufafanuzi. Kwa story tutaendelea kwa sababu kote hiki ni vitu vimoja. Tunahitaji kufahamu, kupata hiyo elimu kwa sababu mambo ni mengi. Umeelewa? Tunahitaji kufahamu zaidi. Kwa wewe pia kama unafahamu utatuambia kwenye comment hapo na tutaendelea na story hapo mbele. Hey, kuna katoto hapo?
Haya, kale katoto kalikuwa baada ya kuachwa ndo wakaja malaika wakachukua. Wakaenda nacho mbinguni. Wakaa naishi nacho kule. Kwa sasa wakawa wanaishi naye, wakamlea, akalelewa katika Katoto kacha kijini.
Katoto? Jini. Jini mzuri, jini mbaya.
Huyo sasa ndio sema hapo bado hajapambanuliwa kama alikuwa ni mzuri au ni mbaya, kwa sababu alikuwa ni mtoto. Kama unavyoona mwanadamu. Mwanadamu huwezi kujua kwamba huyu jambazi au sio jambazi ikiwa bado yuko mchanga.
Wazazi wake
ndio hao walimtelekeza, maana baada ya kutokea ile harika wakamtelekeza wakamwacha pale.
Wenyewe haikufahamika kama ni wazuri au wabaya.
Hakufahamika kama walikuwa ni wazuri, lakini kwa sababu kwamba waliangamizwa na maana walikuwa wabaya. Umeona? Kwa sababu si waliangamizwa kutokana na ule ubaya walikuwa walifanya, kwa maana walikuwa wabaya. Kwa hiyo sasa baada ya kuangamizwa wasi wakakimbia, wakamwacha ule mtoto pale. Lakini hii tuseme kwamba ni Mwenyezi Mungu tu alipanga iwe hivyo ili sisi tupige kupata kitu fulani katika
Babu, wanaondoka.
Haya. Umeona? Ili tupate kitu fulani kujifunza na kuona kwamba Mwenyezi Mungu na vitu ambavyo sisi anatufunza. Sasa ilitokea kwamba baada ya kumbeba wakaenda naye. Kwenda naye kule wakamkuza, wakakaa naye, wakaendelea wanafanya ibada wote. Sasa ndio yule sasa baada ya hapo Ni malaika.
Hapo alibebwa na nani? Malaika. Okay, sawa.
Baada ya kubebwa kupelekwa mbinguni kule akawa anaishi. Sasa Mwenyezi Mungu sasa ndo akamuumba mwanadamu sasa. Lakini kabla hajamuumba aliumba kitu kama sanamu, yaani kama udongo tu, kwa sababu mwanadamu sikuumbwa kwa udongo. Kwa maana aliunda tu kama udongo mfano wa mwanadamu, lakini ilikuwa bado hajalipulizia roho kwamba liweze sasa kufanya yale matendo ya kibinadamu sasa kama akiwa hakuwa hai.
Okay.
Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu sasa ndo akapulizia roho, ndo akaamrisha sasa, umeona kwamba wale malaika pamoja na yule jini wamsujudie Adam.
Okay.
Umeona? Sasa wale malaika wakatii ile amri ya Mwenyezi Mungu, wakamsujudia. Lakini yule jini akagoma. Umeona? Na kuna maneno ambayo aliyazungumza kwamba mimi ni bora kuliko ni huyu, mimi umenyumba kwa moto, ila huyu umeumba kwa udongo. Halafu isitoshe hili ilikuwa lidude tu limekaa napita puani natokea sehemu sikioni, kwa maana siwezi kumsujudia mtu kama huyu. Umeona? Basi Mwenyezi Mungu ndo sasa ndo akamlani, ndo huyu Ibilisi sasa. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kumpa laana, akamuomba, kama basi sasa kwa kuwa umenilani, basi naomba uniweke mpaka siku ya kiyama ili nipate kumpotosha huyu mwanadamu.
Na nitakalia mbele yao, nyuma yao, pembeni zao, kushotoni kwao na kuliani kwao. Mwenyezi Mungu akasema sawa, hiyo nimekukubalia kwamba utakaa mpaka hiyo siku, lakini utapotosha wote, lakini yule yule mtaka mimi huwezi kumpotosha. Umeona? Na kweli akaanza kuwapotosha Adamu na Eva, si ndio? Au Hawa.
Aha.
Mle mle akiwa katika bustani, si ndio? Akawashawishi wale tunda, mwisho wa siku akamwasi Mwenyezi Mungu, ndio baada hapo Mwenyezi Mungu ndo akashusha duniani.
Hapo kwa mfano hapo, sawa. Ina maana bila huyo ibilisi ambaye unamzungumzia wewe, ina maana dunia ingekuwa iko salama. Ni mambo mazuri tu, matendo safi, kila kitu kingekuwa sawa.
Safi kabisa. Kwa sababu huyo ndio chanzo cha maasi yote.
Kwa nini Mungu alimwacha wakati anajua atatuletea shida sisi huku duniani?
Na unajua siku zote Mwenyezi Mungu ana kawaida moja, huwezi kujifunza bila kupata mitihani. Hata mambo ya kidunia kama unavyoona, ili upate kufanikiwa lazima upitie shule. Halafu kule shule sio nani, kuna mambo fulani unapitia, mitihani na nini, alafu baadaye unakuja unafanikiwa.
Mtihani.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ili kutupima na kuweka katika ile level ya mafanikio, ndio maana akatuletea mtihani kama Ibilisi. Na ndio maana wakati wanashusha hawa watatu, Adam pamoja na mke wake na Ibilisi wakashuka pamoja, lakini akawatahadharisha, akaambia na washusha pamoja na wewe Ibilisi. Umeona? Huweni tahadhari naye, yule atakayemfuata basi huyu atakuwa mwenye kuangamia, na yule atakayekuwa na mbali naye huyo atakuwa mwenye kufanyaje? Kufaulu. Umeona? Na ndio maana tahadhari nyingi zimekuja katika vitabu mbalimbali kuepukana na Ibilisi. Umeona? Na ndio likaja jina la Shetani sasa hapo. Umeona? Sasa ndio Shetani ndio jina lake limewasisiwa hivyo kutokana na matendo machafu na mabaya ambayo alikuwa anayafanya.
Sawa. Hivi Mungu ana dini?
Mwenyezi Mungu dini yani kwa kama sisi kwamba kama sisi binadamu, kama kuna Waislamu na Wakristo, sio? Hapana.
Mungu ana dini.
Hana dini.
Kwa nini unasema Mungu ana dini? Tufafanulie.
Yeye ameumba dini. Sawa?
Ameumba dini.
Ameumba kwamba watu wawe na dini, ila yeye tunasema kwamba ili sasa linaingia katika masuala ya nani? Tuseme kwamba ya hoja. Kwa sababu kuna hoja za ki Qur'ani na kuna hoja za ki Bible, sio? Lakini sasa mimi nije katika Qur'ani. Nazungumzia kwa dini yetu sisi. Huko mimi kwenye Bible sijui, sijasoma. Umeona? Mimi nazungumzia kwa jukwaa ambacho nimesoma mimi. Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam. Katika Qur'ani akasema hakika dini ni mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hii ni katika Qur'ani. Sawa? Lakini pia katika Bible nikikumbuka maneno ya Yesu akasema mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kuna andiko nasema hivyo kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nadhani sijui ni andiko gani, lakini nalisikia hiyo andiko nasoma. Lakini hapa amezungumza Kiswahili. Umeona? Sasa ukija kwenye Kiarabu ndo ile Islam. Sawa? Yaani Uislamu maana yake ni unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Umeona? Ndio jina, ndio tafsiri yake. Yaani mtu akimwambia wewe Muislamu, basi kwa kuambia Kiswahili, yaani kakwambia kwa Kiarabu.
Yeah.
Lakini akikwambia Kiswahili atakwambia wewe mnyenyekevu.
Ah, ndio tafsiri yake.
Tafsiri yake.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi mtu akisema bwana mnyenyekevu njoo, na maana ndo ameniambia Muislamu njoo.
Umeongea hapo, nimekuuliza swali, Mungu ana dini au hana dini? Ukanijibu kwamba alitengeneza dini. Si ulijibu nini?
Yaani kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa ametuumba sisi, labda niliweke sawa sasa unielewe vizuri. Ametuumba sisi binadamu na akatuletea mitume. Wale mitume lengo na makusudio haswa, lengo na makusudio kwamba watufahamishe kwamba Mwenyezi Mungu kitu fulani anataka na kitu fulani hataki. Mwenyezi Mungu anataka dini fulani, dini fulani haitaki. Ndio lengo hilo. Ehe. Na baada ya hapo mitume hawapo, akaacha vitabu. Na vitabu viko vinne. Akaacha Taurati ya Musa ambayo hii amepewa Nabii Musa, ambayo nadhani anafahamika, na kitabu cha Zaburi ambayo hii amepewa Nabii Daudi. Halafu na Injili Si ndio? Hii kapewa nani? Isa, Yesu. Wanyi Wakristo wanamuita Yesu, eh? Alafu na Qur'ani. Vitabu hivi vinne nasema vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sisi katika Uislamu hatakiwi Muislamu yoyote akapinga hata kitabu hichi kimoja katika hivi ambavyo nimevitaja. Kwa sababu hawa wote hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu walioshushiwa hivi vitabu. Hawa wote hawa. Kwa hiyo maana vitabu hivi vinne kwamba anayetakiwa kusoma ni huyu mwanadamu. Humu ndo kuna kila kitu. Umeona? Anajua kwamba dini sahihi ni ipi, ibada gani hafanye, mambo gani asiyafanye, amri gani za Mwenyezi Mungu azifate na makatazo gani ya Mwenyezi Mungu ayaache.
Afate. Umenitajia kuna Musa, kuna Daudi Musa pia. Kuna Yesu ambaye ni Isa, kuna Muhammad.
Na kuna Muhammad.
Sawa. Musa alikuwa dini gani?
Tunaweza kusema kwa mujibu wa watu sisi tunasema alikuwa Muislamu.
Mujibu wa Kristo?
Kwa mujibu wa Kristo sijajua wao wanaitakidi vipi, kwa sababu sijapata majibu, sijapata kusikia kwamba akisema kwamba Musa alikuwa dini gani.
Daudi?
Na naweza kusema ni hivyo. Sisi tunasema kwamba mitume wote hawa
Daudi naye alikuwa ana jina lingine?
sijajua kwa Wakristo, lakini sisi tulikuwa tunamuita hivi Nabii Daudi.
Nabii Daudi.
Lakini Wakristo sio wanamuitaje.
Alikuwa dini gani Daudi?
Ndio maana akasema katika mitume wote waliotaja, ina maana wao wamenasibishwa na Uislamu.
Musa Muislamu, Daudi Muislamu.
Uislamu mpaka Isa.
Mpaka Isa Yesu. Ni Muislamu pia.
Uislamu.
Sasa mbona, ngoja kwanza hapo.
Lakini sasa kwa mujibu
Unajua tunatazamwa na watu wote.
ndio sahihi.
Na lengo sisi tunataka elimu, tufahamu tu, ufahamu wetu uwe mkubwa.
Ndio. Sahihi.
Umeelewa? Na tunapoongea hapa kuna Waislamu wanatutazama, kuna Wakristo, kuna ambao hawana dini, kuna watu wa Mungu, kuna watu wa mashetani, wote tunao hapa. Umeelewa? Kwa hiyo tunazungumza ili kupata kufahamu tu vitu vingi. Kwa hiyo sasa Nabii Isa katika Uislamu jina hilo, si ndio?
Sahihi. Ambaye ni Yesu Kristo.
Lakini Yesu kwenye Ukristo, yeye pia Isa ni Muislamu.
Kwa itikadi yetu sisi tunasema kwamba ni Muislamu kwa sababu hata matendo yake na ametajwa katika Qur'ani, yeye pamoja na mama yake, ndio maana tunamuita Isa bin Maryam, Isa mtoto wa Maryam.
Na Muhammad ni Muislamu tunajua.
Muislamu, ndio.
Sawa. Kwa nini kuna migongano?
Kwa nini?
Sababu ukimfuata sasa hivi hapa tu nitatafuta pia siku tupate mchungaji au mtu yote ambaye ana elimu kubwa kwenye Bible atueleweshe pia.
Ndio.
Sawa? Kwa nini wewe unasema hawa ni Waislamu wakati kule ukienda uliza kwenye Ukristo Daudi ni Muislamu na Yesu pia ambaye ndio kiongozi kule mkuu.
Wanasema wanasema
Umeelewa? Baada ya Mungu nafikiri watanaweka sawa, maana sifahamu sana mambo ya dini. Kwa nini kuna hii migongano? Huyu Muislamu, huyu Mkristo. Yaani kwa nini huyu alikuwa, na kwa nini kuna hayo majina mawili? Yaani huko anaitwa Isa, huko anaitwa Yesu. Huyu ni Mkristo, sio Muislamu. Ukija huko huyu ni Muislamu, sio Mkristo. Hiyo imetoka wapi?
Mimi katika mazungumzo yangu hapa mimi sijasoma Bible. Mimi nimesoma Qur'ani. Kwa katika mambo nitakayozungumza nadhani nitazungumza kwa mujibu wa Qur'ani. Umeona? Huyu na
Utazungumza kwa jibu wa Qur'an. Na maana tutabaki kwenye kitabu cha Muhammad.
kitabu cha Muhammad, Uislamu ambacho Qur'ani.
Cha Muhammad ambacho kwenye Uislamu. Kwa hiyo tutazungumza upande wa dini yako.
Tazungumza upande wa dini yangu. Ila kwa upande wa huku wa dini nyingine nitashindwa kuzungumzia kwa sababu sijapita. Sijapita, ila ni kwamba kama nilivyosema labda itokee kwamba awepo mtu ambaye amepitia katika masuala ya Bible, naye anaweza akatusaidia katika upande huo, lakini mimi naweza kusema nichukulie katika upande wangu ambao wa Qur'ani kumzungumzia huyu Isa bin Maryam. Nasema kwamba Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye amezaliwa hana baba. Umeona? Amezaliwa hana baba na mama yake ni Maryam. Na kuna sura nzima inaitwa Surat Maryam. Yaani sura ya Maryam. Yaani kwamba tunaposema hivyo Surat Maryam ni katika sehemu ya Qur'ani. Yaani Mwenyezi Mungu ameshusha hiyo Surat Maryam, lengo na makusudio kutufundisha namna mambo ambayo yalivyotokea kipindi chake na baadhi ya mambo mengine mengine ambayo yanahusiana na dini. Umeona? Sasa hii mikanganyiko inakuja ni kusema kutokana tu na ni huyu Ibilisi.
Nani alileta hii mikanganyiko?
Kwa sababu lengo lake huyu
Ibilisi. Sasa akileta Ibilisi manake wenye kufahamu si wanajua huyu tu anataka kutuchanganya hapa, lakini sisi tunajua upande gani ni mzito wenyewe.
Sasa ndio. Lakini sasa pia katika pamoja na hayo yote kuna Kitu pia kinasimamiwa na huyo Ibilisi.
Mm.
Hata ya maamuzi ya mtu pia anasimamiwa na Ibilisi.
Mm.
Mtu anaweza akasema kwamba upande fulani ndio sahihi, kumbe Ibilisi akamsimamia ndio akasema kwamba upande ni sahihi.
Mm. Kwani kuna upande ambao ni sahihi na upande ambao sio sahihi kati ya hizi Ukristo na Uislamu?
Hiyo tunasema hiyo kwa mimi hapa nasema kwamba hiyo ipo.
Maana ndio tunazungumza nani hapo? Kwa wewe ipo.
Kwa hiyo ipo kwa sababu kwa mujibu sasa nasema kwamba
Kuna upande ni sahihi na upande sio sahihi. Upande ambao sahihi ni upi na ambao sio sahihi ni upi?
kwa mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi wa Kiislamu naweza nikasema mimi ni upande ni sahihi kwa sababu ninakuwa na ushahidi ambao upo ndani ya Qur'ani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Ambao Mwenyezi Mungu pia anasema kwamba yule ambaye asiyetaka kuwa Uislamu kwa ndo dini yake, basi huyo siku ya Kiyama atakuwa mwenye kupata hasara.
Mm. Mm.
Umeona eh? Alafu pia kuna aya nyingine anasema kwamba hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mm.
Sasa kutokana na katika Qur'ani hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hiyo yote lakini kwenye Qur'an. Mhm.
Alafu sasa ukija katika Bible kuna baadhi ya aya inasema hivi kwamba Nabii Isa ambaye ni Yesu aliingia katika masinagogi ambayo ni misikiti ya Wayahudi, si ndio?
Mm. Mm. Mhm.
Katika nasema katika nyuma huku katika ile kupambanua Kiswahili
Mm.
ukurasa wa nyuma wanasema katika Biblia kwa ndio kuna tafsiri ya zile sinagogi na ni kwamba ni nini, naona kwamba Yesu aliingia katika sinagogi.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini kija kutafsiria huku ikaonekana kwamba sinagogi ni misikiti ya Kiyahudi.
Mm.
Na maana alikuwa anaingia msikitini.
Na maana Wayahudi walikuwa ni Waislamu.
Waislamu.
Paka.
Ndio wakajenga misikiti na Yesu alikuwa anaingia anafanya ibada. Na unakuta kweli alikuwa akiingia pale kwa anafanya kama vile Waislamu.
Mm.
Anachukua udhu, anasujudu kama vile Waislamu.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa hivyo vitu ndio vinapelekea kwa mimi binafsi nahisi kwamba huku ndio kuna usahihi.
Unajua kwa wewe kwa sababu umekuwa kwenye Uislamu lazima upande, yani mara nyingi sababu umesoma pia hicho kitabu na ndio kitabu ambacho alafu unajua imani, ubaya wa imani, ukiamini unaamini kweli, sababu ni kitu ambacho kinahusiana na Mungu.
Ni kweli. Sahihi.
Kwa unaona wewe ulivyo ndivyo ambavyo ukimpata sasa hivi mtu ambaye kasoma Bible
Hivyo hivyo.
na anaamini kule, afu atakupa na atakwambia bana, Uislamu sio sehemu nzuri, ni huko.
Sahihi.
Kwa hivi vitu vimekuwaga vinachanganya miaka mingi, siku zote vinachanganya.
Vinachanganya.
Sababu ninavyokuambia hivi, kuna watu mpaka leo wapo katikati. Mimi nawakilisha watu hapa, umeelewa? Kuna watu ambao hajuagi, umeelewa? Hivi ukweli ni upi? Anatafutaga ukweli lakini anashindwa kujua, sababu akija kwenye Ukristo anapewa na aya, vifungu, mstari wa ngapi, mstari wa ngapi.
Vifungu fulani
Ukija kwenye Uislamu, kwenye Qur'ani pia mstari wa ngapi, mstari wa ngapi, huku ndo kwenyewe, huku sio.
anapewa na pia
Kwa mambo imekuwaga nafikiri yanahitaji muda mpana zaidi kwa ajili ya kupata hii elimu, kwa sababu tunaweza tusimalize.
ni sahihi. Ila kwa ufupi huwa nawaambia hivi kwa watu ambao sio Waislamu.
Umeelewa? Mm.
Mimi nawaambia tu kwamba tusome vitabu vinne hivi.
Mm.
Alafu baada ya kusha kusoma, alafu sisi tumuombe Mungu. Yaani tuamke usiku, usiku wa manane.
Mm. Mm.
Umeona, tuinue mikono, tunaambia Mwenyezi Mungu nionyeshe njia iliyokuwa sahihi.
Mm.
Wewe ndio unajua mimi njia sahihi ni ipi. Kwa sababu hoja huku kuna hoja na huku kuna hoja. Wakristo wana hoja zao na Waislamu pia wana hoja zao.
Mm.
Na hata wapagani wasio na dini pia wana hoja zao.
Mm.
Kwa sasa sisi tunasema kwa sababu kuna vitabu vinne tusipate shida.
Mm.
Kuna Taurati, kuna Injili, kuna Zaburi na kuna Qur'ani. Hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu na mitume wote wote tunawakubali. Yaani
Hivyo vitabu ni vya dini gani?
hivi vitabu nikasema kwamba ni vitabu vya, kwa sababu tunaposema Taurati,
Kwa sababu Quran ni Uislamu,
Qur'ani ni kitabu ni hapana, yaani Qur'ani ni lugha, ni Kiarabu.
si ndio? Ni lugha, ni Kiarabu.
Qur'ani si dini, ni lugha kama unavyoona Kiswahili.
Mm.
Umeona? Ila tunasema kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Ni maneno ya Mwenyezi Mungu lakini amekuja kwa lugha ya Kiarabu.
Ah, okay.
Umefahamu eh?
Mm.
Kama unavyoona kusema kwamba mtu anasema kama Bible, Biblia, wanasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Mm.
Lakini amekuja kwa lugha ya Kiebrania, Kiingereza, Kiswahili, ushafahamu eh?
Mm.
Pia hata Qur'ani ni lugha kama lugha zingine.
Mm.
Yaani Kiarabu ni lugha kama lugha zingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaamua kuleta kitabu chake Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Hakushinda kuleta kwa Kiswahili, kwa Kiebrania, Kiingereza, lakini akachagua kwamba kiwe Kiarabu.
Hivi ulinijibu lile swali nililokuuliza kwamba Mungu ana dini?
Nilisema, nilijibu ndio.
Ulinijibu vipi?
Nilisema kwamba mimi naweza kanyeza na dini ninayo.
Ah, mi Mungu yani nimeuliza Mungu ana dini.
Tunasema Mungu dini hana, ila
Mm.
Tuseme kwamba Kiswahili sio nisemeje? Anahitaji sisi tuwe na dini. Sawa? Lakini ile dini ambayo si anahitaji, ambayo sisi tunataka tuwe nayo ndio hiyo ambayo yeye anaiafiki.
Ni ipi?
Kwa mimi naweza nikasema ni Uislamu.
Mkristo anasema ni Ukristo.
Mkristo naye anasema ni Mkristo.
Sasa basi haiwezekani Mungu akawa na dini mbili. Maana tafsiri yake si lazima awe kama ana dini kweli, maana lazima awe nayo.
Haiwezekani. Kwa awe na hii, awe moja.
Hawezi kuwa anajigawa mara mbili, hii huku huku na huku.
Hawezi kuwa kwa awe na hii moja.
Umeelewa? Sasa hiyo moja ni ipi?
Ndio hapo sasa kila mtu atakia sasa, mimi kwa mimi nishaipata ambayo ni Muislamu. Kwa mimi hapa. Ila kwa mwingine ambaye sio Muislamu, nataka sasa na yeye sasa aangalie kama vile ninavyomshauri kwamba muombe Mungu amfahamishe kwamba njia gani afuate. Umeona? Afuate njia gani ili apate salama baada ya kufa. Kwa sababu sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea, tutarudi kwake, na turudi kwake kwa imani ambayo yeye anaitaka.
Okay. Ni kweli. Ni kweli.
Umeona? Sasa imani hiyo ambayo Mungu anaitaka ndio sisi tunataka tumuombe Mungu kwamba Mungu nifahamishe imani ambayo sahihi kwangu mimi.
Sawa. Ni mambo ambayo yanachanganya, yanahitaji uelewa mkubwa.
Nachanganya. Anahitaji uelewa mkubwa na anahitaji
Kwa hiyo mimi nafikiri pia kwa sababu Mungu anaagiza matendo mema, bila kujalisha wewe dini gani dini gani. Kwa watu tu watu wawe wazuri katika maisha ya kawaida, kuanzia unazaliwa unakuwa mpaka kuwa tu mtu mwema, usiwe mtu wa dhambi.
sahihi.
Umeelewa?
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni njia nzuri zaidi. Sasa tuendelee na story. Pale ambako alikuwa ulikuwa umefikaje wapi pale?
Kwa yule kijini, yule jini ambaye ukoto, si ndio?
Mkaanza kumsomea sijui pale, unasema anapanda kwa yule mdada.
Aha, ndio sawa, nishakumbuka. Hapo ndo nilipofikia kwamba yule dada baada ya kuita pale tukamsomea.
Na hapa pia tunaomba maoni yako. Naomba maoni yako hapo chini kwenye comment kuhusiana na mada hizi ambazo tunazizungumza, kwa sababu pengine sisi tunazungumza, labda mimi sina elimu ya dini. Umeelewa? Lakini pengine wewe unayo kubwa kumzidi huyo, au huyo pia pengine anayo kubwa kukuzidi wewe au kutuzidi sisi.
Usizidi mimi, sahihi. Sahihi.
Umeelewa? Na ni watu wa dini zote, Ukristo, Uislamu, mpaka wasiokuwa Waislamu. Isema yote sawa. Umeelewa? Tuambieni hapo pia.
Baada ya hapo fika pale kumsomea, yule jini akapandisha. Akapandisha kwa sababu kuna visomo ambavyo tunafanya ambavyo vinamfanya yule jini anapanda. Anaungua kabisa na anaumia na analalamika, anapiga makelele kabisa. Umeona? Na kama nilivyosema unazungumza naye kwamba wewe nani, atajitaja jina pale, mimi mtu fulani, atajitaja majina ambayo wao wenyewe majina wanajiita. Kama nilivyosema kwamba pia hawa kama ni viumbe wana majina yao. Lakini pia wengine wana majina mpaka ya kibinadamu. Wengine atakwambia mimi naitwa Maimuna, mwingine atakwambia naitwa sijui Sharifu. Ni majina ambayo wanadamu wanaitwa. Sasa baada ya kufanya hizo kisomo ukafika muda wa kufanya ibada, ilikuwa swala ya saa 7 na nakumbuka.
Na.
Baada ya kutoka pale nikamwacha, nikasema ngoja kwanza nikaswali alafu nitakuja kurudia kisomo. Kwenda kule, baada ya kumaliza kuswali pale kuna ule uchovu, unajua kuna hizi kazi za visomo na nini, unakuwa kama unachoka. Nikasema nijipumzishe kidogo afu baada hapo niweze kurudi tena kule kwa ajili kwa mgonjwa. Sasa kilichokuja kutokea, nimepitiwa na usingizi. Ndio ikiwa niko msikitini nimelala.
Ukiwa wapi?
Ni mchana lakini. Nimepitiwa na usingizi, ndio ikaja ndoto. Ukaja watu wakawa wanasema, wewe bwana, sisi tuna kesi na wewe, tumekuletea maiti yako. Mimi nawauliza sasa, maiti yangu kivipi? Mbona mimi sina msiba siku ya leo? Akasema hapana, we kile kisomo ulichokifanya kule kwa yule binti umesababisha umeua ndugu yetu. Kwa sasa sisi tunakususia maiti uzike. Umeona? Sasa katika yale mabishano yale mimi na wao, ndio akatokea mmoja wapo, ndio akasema japo nyinyi mnamwambia, lakini huyu ni binadamu na nyinyi si binadamu, nyinyi majini. Sasa inakuwaje mwanadamu akamzike jini, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo nyinyi nendeni mkamzike ndugu yenu kwa kuwa tayari ameshafanyaje? Ameshakufa. Alafu baada ya hapo sasa ndo mdili na huyu aliyewaulia ndugu yenu.
Ina maana hapo wanaoongea ni majini wanabishana wenyewe.
Wanabishana wenyewe. Umeona? Na hiyo ndoto ikitokea ni kweli. Kwa sababu kuna mambo yanakuja kupitia ndoto na inakuwa ni kweli. Kwa sasa Ile hali kweli, na baada hapo nikastuka. Kustuka ikabidi nirudi kule. Kwa sababu
Haya, kabla hujarudi, wakati umesoma hapo hivyo visomo, si ndio? Ukamuua yule jini. Visomo hivyo mpaka yule kufa, anakuwa ameuliwa na Mungu au ameuliwa na nini? Yaani hicho kisomo kinachoenda kumuua yule anayefanya ile kazi ya kuua ni Mungu au ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani. Na kama nilivyosema na kuomba kwamba nizungumze Kiarabu afu nitafsiri ili kwa sababu ni mazoea yangu. Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatan lil mu'minina. Anasema ameiteremsha Qur'ani hiwe ni ponyo na rehma au baraka kwa wale wenye kuiamini. Sawa eh? Lakini sasa ponyo hili ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kila aina ya maradhi. Katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Fatiha. Inaitwa Alhamdu. Umeona? Hii Mtume anasema sura hii ni tiba ya maradhi yote. Yaani mtu akisomewa sura hii, Suratul Fatiha, ni tiba ya maradhi yote, kasoro kifo na uzee. Umeona? Kwa hiyo maradhi yote, kwa mtu hata kama akiingiwa na shetani pia ni maradhi. Yaani mtu akiingiwa na jini, akiingiwa na uchawi, akiingiwa na malaria na maradhi mengi, yote ni maradhi kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza mtu. Ndio maana mtu akiingiwa na shetani au uchawi huwa mpaka anafikishwa hospitali, anaonekana kama vile anaumwa sana, afu lakini akipimwa haonekani kwamba anaumwa. Kumbe ni jini linamtesa au uchawi unamtesa. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kwa niaba ya mafundisho, tupate kujua mambo mengi katika dini yetu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Pia imekuja kwa niaba ya tiba. Sasa tukija katika upande wa majini, kuna sura katika Qur'ani, kuna maandiko katika Qur'ani inaitwa Suratul Jinni. Nitasoma aya za mwanzo nitatafsiri. Inasema kul uhiya ilayya annahu istama nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume kwamba sema. Ukisikia mtu anasema kul kwa Kiarabu, kwa Kiswahili sema, kwamba imefunuliwa kwangu au imeletwa maono kwangu.
Okay.
Yaani mtu kaletwa maono. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad kwamba sema nimekuletea maono. Sisi kwa Kiarabu tunasema wahai. Yaani wahai tuseme kwamba ni maono. Umeona au ujumbe. Sawa? Kwamba nimekuletea ujumbe. Yaani kwamba kul sema. Kul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema imefunuliwa kwangu kwamba kundi moja la majini liliposikiliza Qur'an likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Wakaendelea kusema yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Qur'ani ambayo inaongoza katika uongofu, hakika tumeiamini na hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Yaani maneno haya Mwenyezi Mungu kayanukuu kwa majini kwamba wakazungumza baada ya kusikia Qur'ani.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Hello.
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo?
Oho.
Da.
Fatuma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.